Imani ni channel ambayo Mungu anakupea thawabu, ambayo Mungu anakupa jibu la maombi yako. Imani ni njia, imani ni chombo ambacho Mungu anakitumia kufikisha majibu kwako, anakitumia kubeba majibu na kukuletea kwako. Kwa imani ni chombo ambacho kinabeba na kukuletea wewe zile haki zako za kiagano. Lakini hizo haki za kiagano zina demand kwanza personal input ya kwako, ili nini? Ili Mungu awe committed kwenye mambo ambayo umemwamini kwayo. Kwa imani inabeba na kukuletea zile haki za kiagano ambazo unazo kutoka kwenye neno la Mungu. Lakini imani bila juhudi binafsi au bidii binafsi au kutenda kazi kwako binafsi, imani haifanyi kazi. Ndio maana kwenye Yakobo Biblia inatuambia imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake, kwa sababu haijalishi unaamini kiasi gani, ila matendo yakikosa ndani ya imani yako, make nini? Mungu anakuwa hayuko committed kudeliver yale mambo ambayo umemwamini kwayo. Kiwango chako cha kujitoa kinaamua kiwango chako cha ushindi kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anatafuta sana dedication ya kwako kwenye mambo yanayomhusu, kwenye mambo yanayomhusu, ili nini? Ili na yeye awe committed kwenye mambo yanayokuhusu. Ndio maana kwenye Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 3 anatuambia kwamba Mungu ni Mungu wa maarifa na kwake matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwani kwa sababu Mungu anaangalia matendo yako kwenye mambo yanayomhusu ili na yeye awe committed kwenye mambo yanayokuhusu. Mathayo 6:33 nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa priority ya mtu namba, kipaumbele cha mtu namba moja inatakiwa yawe ni mambo ya ufalme wa mbinguni, namna unavyoshughulika na mambo ya Mungu na ufalme wa mbinguni na interest za ufalme, ili yeye ashughulike na interest za kwako. Kwa hiyo interest za kwako zinamata mbele za Mungu pale ambapo mambo ya ufalme wake yanamata kwenye maisha yako. Unapoyapa kipaumbele mambo ya ufalme wa mbinguni, na mambo yako yanapata kipaumbele kwenye uso wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametuweka tuwe mawakili. Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Sisi ni mawakili wa ufalme wa Mungu. Kwa Mungu anakutazama kama wakili. Kwa Biblia inasema sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kwa Mungu anatuamini kwenye swala zima la ufalme wake. Ametuamini kiwango kikubwa kwamba tuna uwezo wa kuleta matokeo yale ambayo Mungu anayataka hapa duniani yaonekane kwenye maeneo mbalimbali tuliomo. Tukiwa mawakili, maana ni nini? Wakili anapoaminiwa na kupewa jukumu, cha kwanza haangalii interest za kwake, anaangalia interest za yule aliyempa ndiye jukumu. Ndio maana tukiwa makazini, kwenye nafasi zetu za ajira za kawaida au kwenye biashara zetu, cha kwanza tukiajiriwa hatufanyi kazi kwa interest za kwetu, tunafanya kazi kwa interest ya kampuni au taasisi ambayo tumepewa nafasi. Ili nini? Ili kuleta matokeo yale ambayo tumepewa, tumeaminiwa kwayo kuyaleta. Then kutoka kwenye yale matokeo na sisi tunapata yale mambo ambayo yanatuhusu kutokea kwenye yale ambayo tulikabidhiwa. Biblia inasemaje? Kila mtendakazi astahili kupata ujira wake. Maana yake nini? Maana kwenye kila mtendakazi wa interest za ufalme kuna ujira wa kwake, kuna malipo ya kwake ambayo yapo kwa ajili yake. Kwani kwa sababu ameaminiwa na amefanywa kwa wakili kwenye maeneo husika husika, maeneo fulani fulani, ya mahali popote pale ambapo anajikuta yupo, na anapomwakilisha Mungu vilivyo, Mungu anampa interest zinazoendana naye.